Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiyan. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, mtume ambaye tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi kupatikana katika ummati Muhammadi, tumekuwa umma bora kwa ajili ya Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati. Aya hii inaonyesha mapenzi ya Mungu kwetu sisi kwa kutupelekea mtume anayeitwa Muhammad. Mtume huyu mapenzi yake yalikuwa makubwa kwetu sisi, na ziko njia nyingi za kukuthibitishia hayo kwamba mapenzi ya Bwana Mtume yalikuwa makubwa kwetu sisi, lakini nitakutajia njia moja tu. Wakati Mtume alisema inna likulli nabiyyin da'wa, hakika kila mtume alizawadiwa dua, akaambiwa na Mwenyezi Mungu omba li ummati, kwa ajili ya kuwaombea umma wake, na kila mmoja alifanya hivyo kwa ajili ya umma wake. Bwana Mtume akasema na mimi pia nimepewa ya kwangu, nikawaambia. Mwenyezi Mungu akasema omba kuwaombea umma wako, walakinna da'wati iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm alqiyama, lakini ya kwangu mimi nimeiweka akiba kwa ajili ya kuwaombea umma wangu siku ya Kiyama, pale kutakapokuwa na shida hasa wakathibitisha baada yao kuingia katika moto baadhi yao, dua yangu nimeiweka akiba kwa ajili ya siku hiyo. Hayo ni mapenzi makubwa ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi anatupenda. Sasa sisi tumemlipa nini Mtume? Kumfuata kwetu ni kwa kiwango gani Mtume? Na kumpenda kwetu ni kwa kiasi gani Bwana Mtume? Imani yako haiwezi kukamilika kama hujampenda Mtume Muhammad. Na haya hasemi mtu, anayasema mwenyewe. Anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawi Muislamu wa kweli mmoja wenu mpaka Muhammad awe anapendeza zaidi kwake kuliko mzazi wake na mtoto wake na kuliko watu wote wa ulimwengu mzima. Kumpenda tu na kumfuata vile vile. Sayyiduna Khuzaimata alitupigia arwaul amthila katika kumfuata Mtume na kumpenda na kumwamini. Mtume alikuwa anadaiwa na mmoja katika watu wa Maka. Katika kudaiwa kwake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaja siku aliyoahidiana ulipaji wa deni lile, Mtume akalipa. Na hii ilikuwa kawaida ya kibinadamu, kukopeshana, kulipana kwa wakati, au kama umezongwa unatoa habari. Na Mtume alikuwa anajiliwa na watu mbalimbali na shida zao. Siku nyingine yeye hana kitu, lakini anamkopea yule aliyekuja kwa ajili ya kumsaidia. Inakuwa deni juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa madeni ya Mtume mengine ilikuwa kwa njia hizo. Sasa yule bwana aliyekopa, aliyekopeshwa au aliyemkopa Bwana Mtume au aliyemkopesha Bwana Mtume, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alochukua deni kutoka kwa huyu bwana. Akaja kwa Mtume baada ya kulipwa, akamwambia Muhammad, tekeleza deni nililokukopesha, nilipe mwenyewe, Wakati Mtume kishalipa, Bwana Mtume anamwambia laqad waffaitu addaitu dainaka, nishatekeleza deni lako bwana, nishakulipa mimi. Akamwambia bado hujalipa Muhammad. Kama watu wa Bani Hashim ndo kazi yao hii kukopa, alafu hawataki kulipa, na wakidaiwa wanasema nishalipa, basi mimi nakuachia. E bwana, mimi nilikulipa, kama umelipa shahidi yako nani? Anamwambia Mtume. Alikuwepo Sayyiduna Khuzaima pamoja na Mtume, akamwambia mimi ndo shahidi, we ni shahidi? Akamwambia naam. Laqad adda an-nabiyyu dainaka, Mtume kishakulipa deni lako na mimi ndo nilikuwa shahidi. Yule bwana akasema basi maadamu yupo shahidi, mimi sina la kusema lolote, nimekubaliana na hayo. Lakini Mtume SAW salam akamkamata Khuzaima, akaenda naye pembeni, akamuuliza ya Khuzaima, siku nilipokopa mimi kutoka kwa bwana huyu na siku niliyolipa, lam yakun bainana ahadun min almuslimin, hakuwepo yoyote kati yetu anatuona kwamba tunakopeshana au tunalipana. We leo iweje unasema kwamba umeshuhudia mimi kumlipa huyu bwana? Ulikuwa wapi? Sikiliza kauli ya sahaba Khuzaima, akamwambia Rasulullah, ausaddiquka fi kulli ma ji'ta bihi min Allah wa ukadhibuka fi kadha dirhamin? Ya Rasulullah, mimi niamini kwa yote ulokuja ukatuambia. Mimi ni mtume sawa, nimeamini. Nimeletewa hichi kitabu cha Qur'ani kutoka kwa Mungu sawa, nimeamini. Mimi naambiwa kuna moto na mimi nimeamini. Yote ulokuja nayo mimi naamini. Nikatae tu kwamba huyu bwana wewe ni muongo kwamba hukulipa deni lake, hilo nikatae, hata kama sikuwepo mimi ni shahidi. Anasema ya Rasulullah, mimi nitakuwa mpumbavu kama nitaamini yote ulokuja nayo alafu nisiamini tu kwamba ulilipa kweli deni lake. Kwa hiyo mimi naamini bwana. Huyu ni Khuzaima. Kutokea siku hiyo Mtume alitoa takrir akasema, man shahida lahu Khuzaima fashahadatu Khuzaima hasbu, yeyote atakayeshuhudiwa na Khuzaima, Khuzaima akatoa ushahidi, basi shahada yake inatosha. Akaifanya Mtume ushahidi wa huyu bwana ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili, kwa sababu ya imani yake juu ya yale yaliyotokea baina yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, Ijumaa ya leo tutajifunza katika hadithi moja ya Bwana Mtume ambayo ni adhima almaana, maana yake ni pana kabisa. Hadithi yenyewe mujazul mabna, herufi zake ni kidogo na ni passage moja moja ndogo sana, lakini ukifafanua maana yake ni pana sana. Hadithi hiyo Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hadithun mujazul ma'na mujazul mabna lakinahu azima al-ma'na. Hadithi ndogo kwa ukiitizama kwa maandishi, lakini maana yake ni pana. Na ukitaka kujua maana yake kilugha, ulamau lugha au ulamau nahwa wanasema ikitumika katika maneno yoyote adatu hasri ambayo ndio ilotumika katika hadithi hii ya innama, kwa maana ya kwamba ni kana kwamba mtu kaacha kazi zake zote anashughulikia jambo moja tu. Kwa hiyo anasema Mtume katika hadithi hii, hakika yangu mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kuja kufundisha tabia nzuri. Kana kwamba Mtume anasema sikuja kufanya lolote lengine isipokuwa kuwafunza watu tabia njema. Basi kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo ndugu zangu Waislamu, kwamba Karakis amestrike Bwana Mtume katika tabia tu? Na Bibi Aisha alipoulizwa Mtume tabia zake ilikuwa vipi, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni hii Qur'an. Yote unayoyaona ndani ya Qur'ani mazuri alikuwa amejipamba nayo Muhammad ibn Abdullah. Kumbe ukitupa macho katika suala la Muislamu mzuri, Uislamu mzuri sio kusali, sio kufunga, sio kuhiji. Uislamu mzuri ni kuwa na tabia njema pamoja na yote hayo unayotakiwa kuyatekeleza. Aliulizwa tu Mtume, unasemaje kuhusu fulana jaratuna innaha taqumu llail wa tasumu nnahar, fulani usiku anasali, mchana anafunga, manake ni kathiratul ibada, walakinaha tuudhi jaraha, lakini kazi yake mdomo wake mchafu kutwa na udhi majirani zake. Mtume akaulizwa, unasemaje kuhusu huyu? Akasema hiya finnar, anakwenda motoni moja kwa moja, ala tul, kwa sababu ya tabia zake chafu. Na wewe unadhani Mtume alipokuja nyumbani kwake kutoka Jabal Hira au Jabal Nur, anamwambia Bi Khadija, zamiluni zamiluni. Bibi Khadija alimsifu Bwana Mtume kwa mambo gani? Alimwambia innaka kathiru salah au kathiru siyam, wallahi la yukhzika Allahu abadan, innaka tusalli au tasum au tuzaki. Tizama sifa alizozitoa Bibi Khadija kumpa Mtume alipomwambia usibabaike, Mungu hakufedheheshi, Mungu hatokutesa. Kwa nini ewe Bibi Khadija? Liannaka tasilu rahim, kwa sababu wewe Muhammad kazi yako kuunga koo, unakaa na watu vizuri. Taksibu lmaadum, wewe Muhammadi kazi yako ni kuleta faraja kwa umma. Kazi yako ewe Muhammad tukri dhaif, ni wale ambao ni wageni, wewe unawakaribisha vizuri, unaunganisha watu, alokuwa amelemewa unamsaidia. Kamsifu Bibi Khadija katika makarim al-akhlaq, tukri dhaif, tahmilul kar. Mambo haya ambayo ni sifa na tabia ndiyo anayomwambia Mungu hakutesi kwa sababu wewe kazi yako ni hii, tabia zako ni akhlaq. Ahmad Shauqi anasema innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika watu kutajika kwao ni tabia tu, ikiwa tabia zimeondoka na wao pia wameondoka, hawapo. Ustaarabu wa umma ni khuluq. Zanatka fil khuluqi alazim shamailun yura bihinna wa yulau lkuramau. Hizi ni tabia za Muhammad ibn Abdullah. Ndio maana akasema Imamu al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amewapita mitume wote katika umbo na tabia zake alizokuwa nazo, na hakuna aliyemfikia hata mmoja katika ukarimu wala katika ilmu aliyokuwa nayo Muhammad. Kumbe kila anaposifiwa mtume utaona anasifiwa katika tabia zake. Sasa awe na yakini Muislamu yoyote kwamba ikiwa tabia zake ni chafu, Uislamu wake ni nusu, na maneno ya mtume yanathibitisha hivyo. Anasema inna aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama wa inna ahabbakum ilayya ahasinukum akhlaqa, hakika watakokuwa karibu nami siku ya Kiyama na wapendezao zaidi kwangu mimi ni wale wenye tabia njema na tabia nzuri. Zoezi ambalo limekosekana katika miji ya Waislamu, katika majumba ya Waislamu, katika vikao vya Waislamu, katika watoto wa Kiislamu. Tabia imekuwa ni yatima katika masala hayo. Leo tukizungumzia watu wenye tabia chafu, utatupata sisi Waislamu tumo humo ndani. Watoto wasiokuwa na adabu, utapata watoto wetu wamo humo ndani. Mitaa iliyoharibika, utapata mitaa ya Waislamu ndiyo namba moja. We zungumzia uchafu wowote wala haraj, utapata kwamba nahnu sabaquna fiha, sisi ndo tuko mstari wa mbele, kana kwamba ndo dini yetu ilivyotutuma tufanye hivyo. Kumbe la, kana Muhammadun qur'anan yamshi baina nnas, Qur'ani ilikuwa Muhammad ni kama Qur'ani inayotembea, kila kizuri utakipata pia. Na pale katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu amewasifu Waislamu waliojipamba na tabia hii kwamba ni waja wake awapendao. Msikilize Allah anasemaje? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Hizi sifa katika Suratul Furqan, katika Suratul Furqan, sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu anasema ni za waja wake wema. Tukitoka hapa leo tukazipekue ndani ya Suratul Furqan kuanzia aya ya 62 mpaka kuelekea 70, na zitafute aya hizi, uzitizame hizi tabia, alafu ujiulize mwenyewe, je, hizi tabia za waja wa Mungu mimi nazo au sina? Kama unazo sema alhamdulillah, naongeza. Kama huna, tafuta tabia hizo upate kuwa Muislamu wa hakika wa kweli. Allah anasemaje? Wa ibadur rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi haunan, wakitembea katika hii ardhi wanatembea kwa upole, hawana fujo, hawana gogi, hawana madaha, hawajioni. Sifa hiyo ya mwanzo, kutembea katika hii ardhi kwa waja wa Mwenyezi Mungu ni tofauti na wale wengine. Hii ni tabia moja katika tabia nzuri. Na usisikie kutembea kwa upole ukafikiria Muislamu anatakiwa awe anatembea kama mgonjwa, ukimtizama unaona sasa hivi ataanguka huyu. Saidna Umar alimuona mmoja katika watu anatembea hivyo, akauliza, ya fulani, ma bik, abika maradun au waja, we unaumwa kijana? Akamwambia si umwi. Sasa akamwambia amshi ala al-ardhi haunan, mi natembea kwa upole kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Akamwambia hujafahamu wewe. Alikuwa Umar anatembea na bakora, akamwambia unaiona hii, tembea vizuri. Hiyo siyo sifa iliyokusudiwa. Na wanatuambia wanachuoni wa hisi kwamba Mtume alikuwa akitembea kaannama yansabu min aljabal, utadhani anashuka katika mlima kutembea kwake, very strong. Sio mtu anatembea utafikiria anaumwa sasa hivi atatiwa drip, abadan. Na Muislamu anatakiwa awe qawi. Almuslimu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah, Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu dhaifu. Sasa mtu asifahamu aya za Qur'ani akatembea akaonekana Muislamu ni mtu wa kuonewa onewa au hana nguvu. La, kutembea kwa upole ni kuyafungia macho mambo ambayo siyo mema, na kutembea ukiwa na nguvu lakini ndani yake hakuna kujiona na kibri ndani yake. Allah anasema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi yangu hii kwa kujiona na kwa kibri. Hiyo ni sifa ya kwanza. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, usiku wakilala angalau wanachukua nafasi ndogo ya kusimama qiyamul lail. Hii ni tabia ya pili nzuri. Kusimama usiku ni moja katika ibada kubwa, japokuwa Muislamu anakuwa amechoka wakati mwingine na shughuli za mchana kutwa, lakini angalau uweke nafasi yako usiku kwa ajili ya angalau rakaa mbili za sunna za tahajjud kwa ajili ya kujiweka mahala pazuri. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii ni nafasi nzuri ya kujiweka mahala pazuri. Kisha Mwenyezi Mungu anasema na katika hao Waislamu mara kwa mara dua zao wakiomba, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, huomba akasema ya Rabbi, adhabu ya moto wa jahannam tuweke mbali nayo. Hii pia ni katika tabia nzuri. Inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama, adhabu hiyo ni nzito na mahala pabaya pa kuishi ni hapa katika moto wa jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea na tabia nyingine akasema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Na Waislamu wazuri waja wa Mungu ni wale ambao wanapotoa. Hakusema wanatoa, kwa sababu tokea hapo Muislamu mzuri anaonekana huyu kutoa ni tabia yake. Sasa anapotoa, hakusema na Waislamu wazuri ni wale wenye kutoa, hapana.
Hii ni sifa yao kutokea hapo. Unajua Qur'ani saa nyingine inakupa picha ya kwamba kuna baadhi ya mambo nyie mnayabandikiza, mnafikiri kana kwamba hayakuwepo, lakini yalikuwepo kutokea zamani. Ndio maana katika aya za mirathi mwanamke alikuwa hana fungu wakati huo wa jahiliya, ilikuwa inaonekana msaada wake ni machozi tu. Mwanamke, mtu akifa yeye ndo analia sana, hawampi chochote. Mtu anarithi mali mpaka mwanamke alioachwa anarithiwa. Lakini Qur'ani ilipokuja ikasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Tazama hii aya inavyosema.